Okay, ikiwa leo ni Novemba 16 mwaka 2018, hii ndio kauli ya kwanza kutoka kwa mwigizaji Elizabeth Michael tokea amalize kutumikia kifungo chake cha nje Novemba 13 mwaka huu 2018. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Elizabeth Michael ameandika ujumbe mrefu ambao unasomeka hivi: kwa dhati kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru kila aliyeshiriki kuniombea katika kipindi kigumu sana kwangu, kwa familia yangu na watu wangu wa karibu, mliougua, mliolia na kusali pamoja na mimi ni wengi mno, ninaowajua na nisiowajua pia. Sala ni nyingi mno, naamini imebaki hata akiba itakayoendelea kunilinda mimi na vizazi vyangu. Mungu aliyepokea sala zenu ndiye Mungu atakayewalipa. Kilikuwa kipindi chenye maumivu, matusi, dharau, hukumu za wanadamu, maneno ya kulaaniwa, majina yasiyofaa na mambo mengine mengi ya aina hiyo. Lakini namshukuru Mungu, yote haya sikuyapokea kama yalivyokuja, bali niliyapokea kama somo au shule iliyojaa utukufu wake. Namshukuru Mungu kwa kila jaribu langu na hata pale nilipomkufuru au kulalamika kwa namna yoyote ile, kwa yeye kuruhusu majaribu yaje kwangu. Nitaendelea kutubu kila siku nitakayokuwa na pumzi. Pengine bila yote haya nisingekuwa hapa nilipo au hivi nilivyo. Yote aliyoruhusu yamenijenga zaidi ya kunibomoa kama inavyoonekana kwa jinsi ya kibinadamu. Yameniimarisha kiakili, kiroho na zaidi sana kiimani, na yamenifanya kuwa na hekima ya kiungu. Naamini jaribu lolote ni kama mbegu na si tatizo kama wengi tunavyochukulia. Ukipanda mbegu sehemu kubwa ya shamba lako, na mavuno yatakuja kwa ukubwa uliopanda, na ukipanda mbegu sehemu ndogo, mavuno huja kwa kiasi kile ulichopanda. Lilikuwa kubwa, zito, linaumiza, lilikuwa zaidi ya nilichoweza kuandika au kuelezea, lakini naamini lilikuwa mbegu, na kama isemavyo Zaburi 126 mstari wa 5, nakiri na kupokea. Ilikuwa ni kikombe tu ambacho ni lazima nikinywe. Yalikuwa ni majira tu ambayo ni lazima niyapitie. Yalikuwa ni mapenzi ya Mungu na yametimizwa. Bado yeye ni baba yangu, Mungu wangu, msaada wangu na kimbilio langu, na ataendelea kuwa hivyo siku zote. Akamalizia kwa kuhashtag mimi ni ushuhuda ulio hai, na hashtag nyingine akasema God never ends in a negative. Na huu ndio ujumbe ambao ameuandika Elizabeth Michael kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa mara ya kwanza. Na kama utakumbuka, Mei 15 mwaka 2018, Mahakama Kuu ya Tanzania ilimwachia huru mwigizaji Elizabeth Michael na kumbadilishia adhabu yake ikiwa na kutumikia kifungo cha nje. Endelea kukaa karibu na sisi kupitia social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. This is Ayo TV Entertainment, and of course, my name is Bina Kasembo.